Kwa nini sasa tumeamua kukata rufaa hii katika mazingira haya? Na wengine mnazungumzia kwamba siku zimebaki chache au zimekuwaje. Si tumepeleka kesi hii mahakama. Mahakama itaenda kuona Mpina na chama chake alienguliwa kwenda kugombea kwa sababu gani? Na je, Mpina la kwanza ana haki yake ya kwenda mahakamani? Ana haki yake ya kupata haki hiyo anayoidai mahakamani. Na kama mahakama ikiamua kwamba inanirejesha kwenye ulingo, lazima ijue kwamba wenzangu wamefanya kampeni kwa siku 60. Sasa leo zimebaki siku 7. Na mpaka mahakama itakapoamua hatujui zitakuwa zimebaki siku ngapi. Kwa hiyo katika utaratibu wa kawaida na ambako wote mnatakiwa muelewe, kwanza la kwanza, sisi tumeenda mahakama mapema sana. Sio kwamba tunaenda mahakama leo. Kwa hiyo tume ya uchaguzi ilitakiwa kujua kwamba miongoni mwa wagombea wake iliyowateua katika nafasi ya urais waliteuliwa wagombea 18, nikiwemo mimi, wagombea 18. Wagombea wake 18, kati ya mgombea wake huyo mmoja wa 18 yuko katika vyombo vya sheria akipigania haki yake. Kwa hiyo nini kinachotakiwa kufanyika? Kwa hiyo kuanzia hapo INEC ilitakiwa ijue kwamba kuna mgombea ambaye yupo anaendelea kudai haki yake mahakamani. Lakini katika jambo ambalo sio la kawaida, ambalo sisi na mimi nasikitika kwamba pamoja na mashauri niliyoyafungua mahakamani ya kupinga kuenguliwa kinyume cha sheria na INEC, INEC imeendelea na utaratibu kama kawaida. La kwanza, imeendelea kutangaza kwamba ratiba ya uchaguzi itaendelea na uchaguzi ni tarehe 29 Oktoba 2025 bila kujali kwamba mahakama zitahukumu nini katika mashauri haya niliyoyafikisha mahakamani pamoja mimi na chama changu. Lakini tume hiyo imeendelea hata kuprint ballot paper, na ndio maana sasa hivi wanaonyesha mfano wa mpiga kura wa nafasi ya urais. Katika hali ya kawaida haikutegemewa INEC leo iprint ballot paper huku ikijua kwamba kuna kesi mahakamani. Katika kuheshimu katiba yetu, lakini katika kuziheshimu mahakama zetu, isingetegemewa INEC wafanye hicho ambacho wanachoendelea kukifanya. Walitegemewa sasa hivi wawe wameshasubiri maamuzi ya mahakama mpaka pale yatakapokuwa yametolewa. Na kwa uzoefu tu jambo hili lisichukuliwe kama jambo la Mpina kugombea urais wala chama cha ACT Wazalendo. Tuna wapiga kura milioni 37 ambao wapiga kura wa milioni 37 wote wanasubiri machaguo yao. Vyama vimepewa mamlaka kwa mujibu wa katiba kwa ajili tu ya kuwa mawakala wa kuibua wagombea. Chama cha ACT Wazalendo kilichomuibua Luhaga Joelson Mpina ni anasubiriwa na wapiga kura milioni 37 ili wamchague na wampigie kura. Anasubiriwa na wananchi wengine waliokosa nafasi ya kujiandikisha kupiga kura zaidi ya wananchi milioni 61 ili awe rais wao. Kwa hiyo wewe INEC hauwezi ukaenda namna hivyo unavyoenda. INEC haiwezi kuendelea namna hivyo inavyoenenda. Tunaangalia hata nchi wenzetu majirani na sehemu zingine wanaoheshimu ukuu wa katiba, wanaoheshimu sheria za nchi. Kenya hapa rais alipingwa mahakamani, ameshachaguliwa na matokeo yameshatangazwa. Akapingwa, matokeo yake yakapingwa mahakamani. Alipopingwa mahakamani, kuapishwa kwake kulisimama. Hawakuendelea na uchaguzi, hawakuendelea na kumwapisha mpaka pale mahakama ilipokwisha kujiridhisha kwamba alichaguliwa kihalali, ndiyo mambo yaliendelea. Lakini hapa kwetu kama nilivyosema, unaona wao wanaendelea tu. Mpina yuko mahakamani, kesi inaendelea, kesi imehukumiwa, wao wanaendelea. Mpina amekata rufaa, wao wanaendelea. Nadhani kwamba hili jambo sio sahihi sana. Na mimi nasema nimekata rufaa hii mimi na chama changu kwa ajili ya kwenda mahakama ya rufaa, ikiwa ni kukataa kabisa katakata kwamba nchi yetu demokrasia haiwezi kuendelea kubagazwa kwa kiasi hicho. Lakini nimekata rufaa hii ili kwenda kuambia INEC hawana mamlaka ya kuwachagulia wananchi nani anayetakiwa kwenda kugombea. INEC wao ni wao, wana kazi moja tu ya kucoordinate uchaguzi, kuhakikisha kwamba wamesimamia sheria za uchaguzi, lakini hawana mamlaka ya kuwaelekeza wananchi wamchague nani. Kwa hiyo nimekata rufaa hii, tumeikata rufaa hii ili kuhakikisha kwamba katiba na sheria za nchi yetu zimezingatiwa na zinaheshimiwa na watu wote. Na katika taifa letu saa nyingine hata unapata masikitiko makubwa. Leo kesi mashuhuri kwenye mahakama zetu hizi, Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufaa, ni za wanasiasa wakilalamikia kuonewa, ni za wanasiasa wakilalamikia kugandamizwa, ni wanasiasa kulalamikia kutokutendewa haki, ni wanasiasa kulalamikiwa kutokutendewa haki katika shughuli zao za kisiasa. Kwa hiyo ndio maana leo utasikia magazeti karibia mwezi mzima yanatangaza kesi za Mpina, kesi za Tundu Lissu. Lakini wezi wa nchi hii, wala rushwa wa nchi hii, mafisadi wa nchi hii, wabadhirifu wa fedha za nchi hii, hata kama wakitangazwa namna gani, kesi zao hatuzisikii. Lakini za wanasiasa walioonewa, wanaonyanyaswa, ndio walioko leo mahakamani. Ni mambo ambayo ni ya kusikitisha sana kwenye taifa serious kama taifa letu